Siku zote kusikia kunahitaji bidii, na unapofanya bidii kusikia ndivyo ambavyo unaleta neema kubwa katika maisha yako. Maisha yanajawa na baraka, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha ni masikio yetu, mambo tunayoyasikia, na haya ndiyo yanatufanya tutengeneze fikra na mtazamo wa aina fulani. Kwa hiyo ukiwa mvivu kusikia, maisha yako lazima yawe duni. Unapaswa kufanya bidii kusikia mambo yaliyo bora, mambo yenye nguvu, ili mambo haya yaweze kubadilisha maisha yako. Ukisoma katika Waebrania sura ya 5 aya ya 11, Waebrania sura ya 5 aya ya 11, tunaandikiwa maneno haya. Nasema hivi: ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Kwa hiyo mwandishi wa waraka wa Waebrania anazungumza kwamba maneno ya kusema juu ya habari za Yesu yako mengi, lakini wasikiaji wamekuwa wavivu kusikia. Kwa hiyo hata wasemaji wameona shida kuanza kuyasema. Sio kwamba hawana maarifa ya kuyaachia, hawana maneno ya kuwasikilizisha, maneno wanayo, lakini namna ambavyo wasikilizaji wanapokea inamfanya msemaji naye apunguze maneno. Kwa hiyo bidii yako katika kusikiliza itakupa hazina kubwa ya ufahamu moyoni mwako, nao utashinda na kuvuka mambo mbalimbali. Utakuja kujigundua kwamba mikwamo mingi ambayo umekuwa nayo kwenye maisha ni kwa sababu hukutega sikio na kusikiliza. Kwa sababu hiyo umekwama katika mambo mbalimbali ya maisha, na unatoka kwenye hiyo mikwamo kwa sababu umetoa muda kusikiliza, ndio ufahamu unakuja, alafu unavuka. Kuna wakati unakwama kwenye jambo, alafu unakutana na mtu anakusikilizisha maneno na hekima, unasema ah, hivi kumbe ni haya. Laiti ungalitoa muda wa kuyasikiliza mara kwa mara, ukafanya bidii, ungekuwa na neema kubwa kwenye maisha yako, ungekuwa na nguvu kubwa ya kuvuka kwenye maeneo mbalimbali. Tuombe Mungu akujalie neema, usiwe mvivu wa kusikia. Bwana Yesu, ninakusifu na kutukuza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu unayemwazia mema na kumkusudia mema katika maisha yake. Ninakuomba ukamtie nguvu ndani ya moyo wake, moyo wake ukawe na bidii wa kusikia. Asikie sheria zako, asikie maonyo unayomuonya, asikie hekima unazotaka ziingie ndani yake. E Mungu, kamjenge katika yale anayoyasikia. Neema ya kwako izidi sana kwake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Barikiwe sana na Mungu akutunze. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki.